Ilikuwa ni Nixon Kibabage, jezi namba 30, anaonekana hapa, lakini pia Abdullah Bacca jezi namba 2 naye anaonekana hapa, pembeni yake akiwa na Skudu Manoka naye akiwa hapa akiwa anaendelea kupasha misuli kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Wachezaji wote wako hapa, lakini pia Stephen Aziz huyu hapa ambaye unamuona jezi namba 10 mgongoni, naye akiwa yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo wa kesho. Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini mchezo huu burudani mbalimbali za wasanii. Harmonize naye atakuwepo kesho burudani wananchi, kwenye mchezo ambao wananchi wataenda kukabidhiwa kombe lao la ubingwa mara 30 ligi kuu Tanzania. Hawa hapa wakiwa wanaendelea kujiandaa na mchezo mwingine. Ibrahim Abdullah Bacca naye unamwona hapa, Skudu Manoka Makudu Bela yuko hapa, akiwa hapa Skudu naye yuko hapa akiwa anazungumza, anabisha kitu hapa Skudu na Aziz Ki wakiwa wanazungumza hapa jambo lao, wakiwa wanajaribu kueleweshana hapa, lakini Gift Fred wakiwa wanajaribu kueleweshana jambo moja hapa, Skudu Manoka na Stephen Aziz kuna kitu ambacho wakiwa wanazungumza hapa, lakini pembeni yao anaonekana Pacome Zouzoua naye ambaye yuko hapa, kutana na Joseph Gwede ambaye jezi nambari 14 ambaye yuko hapa, lakini pia gifted player, hivyo tunaweza tukasema hivyo Gift Fred akiwa naye anaonekana hapa, lakini kwa mbali kwa nyuma anaonekana Gift Mauya naye akiwa yuko hapa, akiwa anajiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho ambao Young Africans wanao hapo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona wakiwa wanaendelea kujiandaa na mchezo huo wa kesho, mchezo ambao wao watamkaribisha kwenda kukaribisha Tabora United, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, huyu hapa ni Baka Abdullah ambaye naye yuko hapa akiwa anafanya maandalizi ya kuelekea mchezo huo kesho. Pacome Zouzoua naye akiwa yuko vizuri kabisa, tayari kwa mchezo huo kesho. Lakini kwenye duara la chini anaonekana Mudathir Yahya, Joyce Lomalisa Mutamba na lakini pia Khalid Aucho, nao wakiwa wako hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo wa kesho, mchezo dhidi ya Tabora United, wakiwa wanaendelea kufanya jambo, wakiwa wanajaribu kubadilisha mambo matatu kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, mchezo ambao Young Africans anaenda kucheza kwa ajili ya kukabidhiwa kombe lake la 30 la msimu huu, na inakuwa ni msimu wake wa tatu mfululizo anachukua ubingwa wa NBC Premier League. Muda huu wako hapa wakiwa wanaendelea, anaonekana pia wao Dennis Nkane Wonder Kid, jezi nambari 40 mgongoni, naye akiwa yupo hapa akiwa anaendelea kujipasha, kujiweka vizuri kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Stefan Azizi yuko hapa, lakini pia kocha Miguel Gamondi anasogea akiwa anafuatilia taratibu mazoezi ya timu hiyo ambayo yanafanyika hapa, kama ambavyo unaona Gift yuko hapa, Gift Mauya yuko hapa akiwa, lakini Gift Fred naye akiwa yuko hapa, wanaendelea kujipasha kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, wakiwa wanafanya maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Magolikipa wa Yanga hao wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Wachezaji wa magolikipa watatu wa Yanga wakiwa wako hapa, Abdulrahman Mshery, lakini pia Djigui Diarra naye akiwa yuko hapa akiwa anaendelea kujifua kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho ambao Young Africans atakuwa mwenyeji wa Tabora United. Kama ambavyo unaona taratibu wako wanaendelea kupasha, wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Haonekani golikipa Metacha Mnata na hakuna taarifa ya golikipa huyo kwamba yuko wapi, lakini golikipa watatu ambao wako hapa wanaendelea kujipasha kwa ajili ya mchezo wa kesho, nikimaanisha Diarra, Abdulrahman Msheri, lakini pia golikipa kutoka timu ya vijana naye yuko hapa akiwa anaendelea kujipasha kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao Young Africans atakuwa mwenyeji wa Tabora Lakini upande ule pia kuna kundi lingine ambalo linaendelea na mazoezi. Sheikh Hamis akiwa yuko pale, lakini pia Maxim pia Nzengeli naye yuko hapo, Farid Mussa Malik naye ameongezeka pale, lakini pia Nickson Kibabage naye yuko, Clement Mzize naye yuko hapa, Miguel Gamondi huyu hapa ambaye anatoka nje ya uwanja akiwa anaenda kuzungumza mawili matatu, naye yuko hapa kusimamia mazoezi hayo ya Young Africans ambayo yanafanyika hapa kwenye dimba la TRA ambalo liko Kurasini, Yanga wakiwa wanaendelea kupasha mwili vizuri kwa ajili ya mchezo huo wa kesho, dimba la Benjamin Mkapa. Na golikipa kinda huyu kabisa akiwa anafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao Young Africans atakuwa mwenyeji, mchezo ambao Young Africans atakuwa mwenyeji wa Tabora United, mchezo ambao Yanga ni kwa ajili ya kukabidhiwa kombe lao la NBC ambalo wamelishinda kwa mara ya tatu mfululizo. Young Africans wako hapo wakiwa wanajiandaa na mchezo huo wa kesho, na tayari walimu wameshazungumza namna gani ambapo wanajiandaa na mchezo huo. Kila kitu kikiwa kiko sawa kabisa, sawa bin sawia, na sisi tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote za mchezo huo, lakini pia kabla hata ya mchezo wenyewe kesho, leo tuko hapa kusogezea namna ambavyo Young Africans anajiandaa na mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo lilisimamishwa kwa muda kwa ajili ya kupisha maboresho, lakini kesho linaenda kutumika kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United. Mazoezi yakiwa yanaendelea, Augustine Okra ameonekana kuwa yuko nje kufanya mazoezi zake haya wakiwa wanafanya mazoezi yao kwa tu Augustine Okra Young Africans pia amekuja hapa, yuko hapa akiwa anaendelea kushuhudia mazoezi haya ya Young Africans ambayo yanafanyika kwenye dimba la TRA ambalo liko maeneo ya Kurasini. Lakini mazoezi wachezaji wengine wote wako vizuri, wanaendelea na mazoezi yao kama kawaida. Mazoezi yanazidi kuchangamka, mazoezi yanazidi kuchanganya. AZIZI Ki ambaye yuko na mpira pale akiwa anacheza na wenzake Joseph Guede, lakini pia Skudu Manoko the good player, huku Wonder Kid Dennis Nkane akiwa yuko ndani ya duara akiwa anakaba mpira. Naam, huku pia ni Zawadi Mauya, lakini pia Stephane Aziz naye akiwa yuko hapa. Young Africans atacheza dhidi ya Tabora United. Pacome sasa hivi yuko ndani naye akiwa anausaka ule mpira, akiwa anatafuta mpira yeye pamoja na Joseph Ogede ndani ya uwanja kusaka mpira. Ni mazoezi ya Young Africans yanaendelea hapa kwenye dimba la TRA ambalo liko maeneo ya Kurasini, kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo kesho, mchezo ambao Young Africans itakuwa mwenyeji wa Tabora United, mchezo ambao Young Africans msimu 2023 2024.